Mwijaku ameingilia kati ugomvi wa Aunty Ezekiel pamoja na Mose Iyobo kwa sababu tunaona wawili hao walikuwa zamani na mahusiano ya kimapenzi, lakini Mungu pia aliwabariki wakapata mtoto mmoja, lakini sasa baada ya hapo wakaja kutengana. Baada ya kutengana tunaona kila kitu mambo yamezidi kuwa magumu. Sasa kwa upande wa Mwijaku anasema kwamba kwa namna yake anavyoona yeye ni kwamba katika haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba wanamkosea sana mtoto wao ambaye wamemzaa, au sio? Lakini kwa namna ambavyo tumeona Mwijaku amekasirishwa ni kusema kwamba unajua huyu Aunty Ezekiel alimuita nyani, alimuita Mose Iyobo nyani, kitu kimeweza kuleta changamoto kubwa sana, lakini kwa namna moja ama nyingine inaonekana huyu Mwijaku ameweza kuwasuluhisha na kusema kwamba haitakiwi kabisa kuitana majina ambayo kiukweli yanadhalilishana hasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kingine inaweza kuleta depression pia kwa mtu mmoja kwa sababu ni kitu ambacho hakitakiwi. Lakini pia ameweza kumshauri Aunty Ezekiel kwamba inabidi tu move on, aachane na mwanaume ambaye hana focus na maisha, hana focus na malezi ya mtoto. Kuna wanaume ambao wakizaa watoto na wanawake fulani wakishatengana, basi mambo ya malezi ya mtoto yanakuwa hayapo. Kwa kisasi cha mama kinahamia kwa mtoto, maanake jamaa hatoi matunzo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ametoa ujumbe huo akiwa anaendesha gari yake huku akitoa ujumbe huo, akaandika inasikitisha, afu pia ni mwiko kuongea vitu kama hivyo. Lakini pia mwingine akasema kumbe siku nyingine Mwijaku chupa inahamikaga inamkaga na chai, kumbe mara moja moja zimo. Mwingine kwa mara ya kwanza Mbovu imesema muda sahihi wa adhana. Wengine wanamchukuliaga Mwijaku kama Sambovu kwa sababu kuna mambo waga akiongeaga waga wengine wanaona kama anakurupuka hivi, haingii katika key point, bali anazungumza vitu ambavyo havina msingi. Yani wengine wanamchukulia kwamba anaongeaga matakataka, lakini leo kaongea bonge moja la fakti kuhusiana na comment ya Aunty Ezekiel kumuita Mose Iyobo nyani. Mwingine anaandika wewe mapenzi yako alikushauri nani? Mwingine kasema sasa Kusa atasema nini kwa yule bibi jamani, au sio? Maanake ni kwamba alimwambia Kusa akae na Aunty Ezekiel amshauri kuhusiana na haya malumbano kwa mitandao ya kijamii sio mazuri. Jako kama Jako DC mshauri wa mambo ya ndoa hala, au sio? Of course waga anatoaga ushauri wa mambo ya ndoa. Mwingine anasema umeongea point sana bro, waona sifa sijui. Mwingine anasema funga mkanda kwanza kwa usalama wako. Kwa sababu unapoendesha gari siku zote unatakiwa uwe unafunga mkanda kwa namna moja ama nyingine, au sio? Sasa nikitazama kwa namna moja ama nyingine ninaona kwa hili bifu, au sio? Maanake sasa nimekuwa sasa bifu sasa, maanake ni kwamba kwa namna moja ama nyingine kumekuwepo na ubishani wa hapa na pale, lakini pia tunaona Aunty Ezekiel watu wengi wanataka kumshambulia kuhusiana na hichi kitu ambacho ameweza kumwambia Mose Iyobo. Watu wengi wamekasirishwa sana na wengine wanasema kabisa kwamba amevuka mipaka. Sometimes kuna kauli ukizitoa kwenye mitandao ya kijamii ni kama unavuka mipaka, na ukishavuka mipaka maana yake ni kwamba itakuja kuleta changamoto kwa baadaye, au sio? Na sio kitu kizuri kwa sababu the way jinsi ambavyo unaji introduce kwenye mitandao ya kijamii ndivyo watu wanavyokuchukulia. Sometimes unaweza ukaharibu au sometimes unaweza ukatengeneza. Kuna vitu ambavyo vishawahi kuwatokea wasanii wakubwa tu, lakini mwisho wa siku vitu hivyo vikaja vikawaletea shida. Mfano Harmonize aliwahi kuingia katika skendo na Paula, ile zima tano moja mbili tatu, ile issue bwana ilimnyang'anya dili la ubalozi bana. Ilimnyang'anya dili la ubalozi CRDB Bank. Kwa hiyo hapa kwa namna moja ama nyingine hii inaweza ikaleta shida, au sio? Inaweza ikaleta shida kwa sababu ni kitu ambacho pengine kuna makampuni labda au kwenye matangazo anaweza akapoteza pia madili mbalimbali, au sio? Lakini kwa upande mwingine ni kwamba amefuta posti hiyo, amefuta posti hiyo kuhusiana na issue ya Mose Iyobo Au sio? Lakini pia ninaona kwa upande wa Mwijaku amenyooka na ameonekana kabisa kwamba hataki kabisa jambo hilo liweze kutokea, na kiukweli namsifu kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao huwa hawataki kabisa mambo machafu yaendelee katika mitandao ya kijamii. Vitu ambavyo haviendani katika mitandao ya kijamii huwa hapendi kabisa, na kiukweli huwa anatoa ushauri watu wajue kuna future. Kuna future baadaye, kwa sababu issue ya kuzaa na mtu sio kesi, kwa sababu ukiangalia tayari inatakiwa tu move on. Ukisha move on sasa inaonekana kabisa kwamba mambo mengine yanaweza kaenda kama kawaida, lakini mtu asipo move on ni vitu ambavyo vinaweza vikaleta shida. Tunaona hata hizi kauli nyingine kiukweli zinaweza kuleta changamoto kubwa sana, au sio? Na tunaona kwa upande wa Mose Iyobo hajajibu chochote kuhusiana na hili jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine ameambiwa na Aunty Ezekiel, au sio? Lakini kwa upande mwingine ni kwamba kama tunavyojua Mose Iyobo ni dancer wa Diamond Platnumz na amefanya kazi pale kwa miaka mingi sana, lakini inaonekana kabisa kwamba kwa upande mwingine Mose Iyobo ameamua kukaa kimya ili mambo mengine yazidi kuendelea kama kawaida, na tunaona pengine labda kuna vitu ameambiwa pia na wakubwa kuhusiana na ishu hii, kwa sababu pengine inaweza kumdhalilisha, kwa sababu huwezi kushindana na mwanamke kwenye mitandao ya kijamii. Sometimes ni kukaa tu kimya, na hili jambo pia watu wameonekana kumsupport Mose Iyobo kwa kukaa kimya kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea kuongeleka katika mitandao ya kijamii, na hasa ukizingatia Kusa ni mwanamuziki, lakini pia tunaona yeye ndo anaambiwa kabisa kama vipi aweze kulizungumzia hilo jambo, aweze kutoa pengine atoke public kwa namna moja ama nyingine kuweza kulizungumzia ama pengine kuomba msamaha, lakini jambo hili linaonekana kufichwa juu kwa juu, kwa sababu sometimes maneno yakishazidi sana mkipeleka kwenye mitandao ya kijamii, maanake nyinyi ndio mnaodhalilika. Mkishadhalilika inaonekana kabisa kwamba mambo inaweza kuleta shida kabisa, au sio? Kumfananisha mtu na kiumbe fulani cha mwituni kwa nchi za wenzetu, kiukweli jambo hilo ni baya sana, au sio? Tunakumbuka hii pia ni kama yashawahi kumkuta bana, yashawahi kumkuta huyo huyo nani, anazungumzia Mose Iyobo, alishawahi kumzungumzia Harmorapa na kumfananisha na sokwe mwenzake. Sasa kipindi hicho bwana ilikuwa ni kama utani, lakini sasa hivi imeleta ukakasi sana, au sio? Lakini kuna habari nyingine hapa nikiperuzi kwenye mitandao ya kijamii nitakuja kuzungumzia kuhusiana na huyu mwanadada ambaye ameonekana kutrendi kuhusiana na nguo yake ni nusu utupu kupostiwa katika mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kimeweza kuleta shida, imeweza kumletea shida Tom of Jeans. Watu wanasema kabisa kwamba lile tangazo halijapendeza. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.